Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mpenzi wake Biliana. Mpenzi wake huyu Biliana bana ameamua kumsupport Harmonize kufanya usafi maeneo ya beach, kuokota mauchafu manini nini. Ndio unaposikia kwamba ukipenda ua, ukipenda boga penda na ua lake. Kwa hiyo mwanadada Biliana mzungu huyu kutokea Australia ambaye ni mpenzi wake mpya na Harmonize ameamua kuungana na Harmonize kufanya usafi maeneo ya beach vitu kama vile, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye aliweza kuteuliwa kuwa balozi wa uhamasishaji wa kufanya usafi katika jiji la Dar es Salaam. Na Harmonize amefika beach akawa analalamika sana, anaambia wale ambao, kwa sababu zile hoteli ambazo zipo kando kando ufukweni pale, kando kando mwa bahari, anaambia jamani, nyie hakikisheni wateja wenu na watu wote ambao wanakuja huku na wale watu wa security mtunze mazingira haya. Mkiona mtu anakuja na machupa ya maji anaacha huku, anakuja na chupa nini, si anatupa hapa, vile vitu haviozi. Harmonize anasema hivyo vitu by the way haviozi, ndio maana hata serikali pia inavipiga marufuku. Wanataka kitu ambacho kikikata kwa chini ya ardhi kinaweza kikaoza kikapotea, umeona. Lakini sasa kama kuna machupa yale, kuna mifuko ile ya nailoni, vitu vya ajabu ajabu vinarushwa kule, haviozi vile, vinakuwa vinaharibu mazingira. Kwa hiyo unajikuta ndio maana ongezeko la joto inakuwepo. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo vinapelekea ukichafua bahari, maana yake unakuja kusababisha kitu kikubwa sana, kwa sababu tunapata oksijeni kubwa kupitia bahari pia, unajua. Kwa hiyo mazingira yanatakiwa yatunzwe. Harmonize amekuwa miongoni mwa watu ambao wameamua kusimama na kuhamasisha akiwa na mpenzi wake wanaokota mauchafu, labda izoe kuna watu wanarusha machupa kule. Alafu nakumbuka kabisa beach ni watu ambao mara nyingi huwezi kufika beach ukavaa ukawa unakimbia na viatu, lazima uvue. Sasa kama kuna chupa zikikukata, maana yake unapata effect, kuna kupata kansa hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tunza mazingira ya kutunze, yatutunze sisi pia. Unajua usikachukua ni issue ya kawaida sana ukasema kona tu hamna issue yoyote hapa, kwani nini unatupa? Lakini kumbuka ina effect sana katika jamii. Wewe unaweza ukaishi kwa sasa hivi kwa survive, lakini kuna vizazi ambavyo vinakuja vinakuta mazingira yashaharibiwa, wanashindwa kusurvive kwa sababu ya mazingira tayari washagaharibu. Kwa hiyo tunatunza mazingira yatutunze sisi na vizazi vijavyo. Kiswahili kinakuwa changamoto sana. Hebu tuangalie kwanza hizo videos ambazo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuziposti na akilalamika sana kuhusiana na hili swala la uchafuzi wa mazingira.
This, ladies and gentlemen, public announcement. I'm ambassador wa Usafi Dar es Salaam, but this is not just for Dar es Salaam, all Tanzania and all African team. If you go to the beach and throw your fucking bottle like this, you fucking stupid man I never seen in my life. Feel me? Because this thing is not gonna die today, you understand? Hizi chupa haziozi. So if you go to the beach, alafu unatupa chupa zako like this, you are a stupid person I never seen in my life. You're crazy. Because you're killing the culture. You're killing the culture. A lot of people from out of the world that are coming to Tanzania to visit, and I don't want to see the beaches clean, and you throw your fucking bottles. Fuck you. You kutupa chupa baharini kwa sababu hizi zinakaa haziozi. 100 years haziwezi kuoza chupa. Clean your city, clean your beach. You are trash like this, my brother. Thank you so much, eh? Yeah, man. So, wherever you are in Tanzania, in the world, make sure you don't throw your fucking bottle. You feel me? This is crazy. It's killing the cultures. You feel me? This is fucking crazy. You don't need to do that. Drink your fucking water. There's dustbin. Trash your shit on dustbin. Don't throw this at the beach. Wengine sio wanakojoa mikojo, they throw this at the beach. If you know you did that, you got to make sure that the people who work at your hotel, they clean every fucking day here and tell people not throw the bottle over here. You feel me? You got to do that, okay? This is bullshit. Fucking crazy. You don't need to do that. Drink your fucking water. There's dustbin. Trash your shit on dustbin. Don't throw this at the beach. Wengine sio wanakojoa mikojo, they throw this at the beach. If you know you did that, you got to make sure that the people who work at your hotel, they clean every fucking day here and tell people not throw the bottle over here. You feel me? You got to do that, okay? This is bullshit. Follow me, follow me.
Follow me. Follow me. We got a lot of bottle here to collect. Follow me, my brother. See that shit. Follow me. See that shit. What the fuck is that? Clean the beach. Come here. There are a lot of bottles here. Follow me, follow me, follow me. Nifuate, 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 nifuate. This is stupid. Why don't you go and throw this bottle in your fucking house? Why here? You baby for that. Thank you, mommy. Thank you, mommy. Thank you. Appreciate that. No, ma. Nyama. No, mom, kaksi mwanangu. Welcome. Throw that shit over there. Why don't you go and trash that thing in your fucking house? Why here? A lot of people visit Zanzibar. They want to see beautiful. They want to see nature. And they know that why? You just throw the fucking bottle like this. Are you stupid? Are you out of your mind? Why you do that? Don't you do that? Why? See this?
Okota chupa babu, acha maneno mengi. Nchi yako miacha kiduanzi.
What the fuck is Sikiliza? Clean the beach.
Kama hivyo utakuangalia video, unaona Harmonize yuko na crew yake, yupo na mpenzi wake, wanafanya usafi vitu kama vile. Kitu kizuri sana, nimekupongeza sana, big up bro. Endelea hivyo hivyo, kuwa na moyo hivyo. Unapokuwa msanii bana, jitoe bana, jitoe. Nyie ni kioo cha jamii. Kwa mtu akisha kuona Harmonize unafanya usafi hivyo, basi atahamasika naye pia asema kwamba da, hadi Harmonize anafanya usafi kabisa, yani kwa sababu mimi ndo nakuwa nachafua, inakuwa sio ushikaji. Kwa hiyo mwenyewe mtu anajifunza kupitia wewe. Huyo anasema kwamba Zanzibar ways. Harmonize akiwa zake Zanzibar anakula bata, akiwa zake yuko Imara Beach Resort, yupo na mpenzi wake na wanafanya usafi vitu kama vile. Mambo ni mazuri, nimependa sana. Ni mapumziko. Anasema kwamba Imara Beach Resort, proud of you mnyama manager. Chopa, Harmonize huyo akiwa kina Chopa ameenda kwa ajili ya nahisi hata kusherehekea birthday party ya mshikaji ya Chopa. Mdada huyo naona kalala zake hapo anakula maisha, vitu kama vile. Aha, huyo ni mambo ni moto sana. Huyo Harmonize baada kuwa anaokota uchafu, anawaambia wale wakusanyaji njoni mchukue, njoni ufanye hiki na hiki, njoni ufanye hiki. Unajua akafanya vitu vizuri sana. Nimependa sana, na big up sana kwa Harmonize, na Mungu aendelee kukuweka sana kwa sababu umeplay part yako. Unaweza kutunza mazingira, umeweza kama ulivyoteuliwa kuwa balozi wa mazingira, umetekeleza kazi yako. Big up sana bro, hongera sana. Huyu anasema kwamba da, kweli bana kaka, umefanya kitu cha maana sana, tunakusubiri huku kwetu Naivasha Kenya, uje utupe burudani. Anasema kwamba Harmonize ana akili sana, anajielewa pia, ndio maana akaamua kusimama kwa ajili ya kutetea nchi hii kwenye swala la usafi. Anasema kwamba Harmonize hongera sana. Anasema kwamba da kaka, unapambana sana, nami najifunza kupitia wewe. Anasema kwamba jeshi, wewe ni moto. CEO kasema. Anasema kwamba we outside. Anasema karibu sana bro. Anasema kwamba du Konde Boy wewe ni moto, unapambana sana always. Kwamba boys, what do you love from my ha, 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 ha. Unasema kwamba karibu sana, endelea hivyo hivyo, tupe kitu, tupe kitu kaka. Unasema kwamba chama langu Konde Gang. Unasema kwamba can't wait. Unasema kwamba jeshi. Unasema kwamba jamaa ko litakuwa sio kwa show hizo. Unasema kwamba jamani Tembo ni moto sana, afu anajielewa, Konde Boy for everywhere. Unasema kwamba mtapigwa. Unasema kwamba jeshi, piga blow. Unasema kwamba lazima tutese, my teacher, natamani hiyo siku Konde Boy call me number one, okay? Unasema kwamba Uncle Mimoshi tunakuona, Uncle Mimoshi tunakuona. Unasema kwamba jamani haya mahaba mbona ni ya moto sana isee. Jeshi, big up sana kaka, Mungu akuweke.
Unasema piga kazi mzee baba, piga kazi. Hiyo ni kazi yako ya ubalozi. Kwa hiyo sisi usitula. Unasema kwamba Harmonize mwana anajifanya anaongea sana Kiingereza. Yeah, of course Harmonize kwenye hiyo kazi ameongea sana Kiingereza sana. Kuokota tu makopo yale nikawa ni kelele nyingi sana Kiingereza. You know, every fuck day see me make this, you clean the area. Mambo mengi sana. Nasema umese. Ndio maana Harmonize Kiingereza nakijua sana kwa sababu yeye ana keep, anaendelea kuwa anaongea. Wengine hapo kuongea Kiingereza jamani, ukisimamisha ongea machozi yanaanza kutoka, unaanza kulia. Sema nini tena, mtihani gani huu leo nimekutana nao siku ya leo? Mbona nimepata mkosi kwa sababu ya kuombea tu ongea Kiingereza hapo. Unaweza kusema kama hii siku leo ni mbaya sijawahi kuona katika maisha yangu. Kwa sababu ya kuambia tu ongea Kiingereza. Kiingereza kigumu sana jamani. Utaanza kujikanyaga, you know me, my name is, I was born. Yani yale yale tu ambayo yashagazoeleka ambayo anasoma hata watu wa kindergarten. I was born in India, of course. Kwa Kiingereza jamani, fanyeni mazoezi kama jeshi, mkizoee. Unasema kwamba jeshi, big up sana kaka. Unasema Godai mabebe. Unasema kwamba jeshi tembo, unasema kwamba hivi Mondi yupo wapi jamani? Mbona siku hizi mjini hapa hasikiki? Yaani story zote zimebakia kwa Harmonize. Unaona maoni gani? Dropsha kwenye subscribe, lakini kama ndio mara ya kwanza kwa channel hii ya Together Online, ni wakati mwingine usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Jack Bless.